Makosa makubwa manne unayoyafanya wakati wa kupima ujauzito kwa kutumia kipimo hichi cha mkojo. Unajua kuna muda ule mtu anaweza akawa anapata dalili za mimba na akawa anaenda kupima kwa kutumia hichi kipimo cha mkojo, kikawa kinamuonyesha kwamba sio mjamzito, wakati pia anaweza akawa tayari ni mjamzito. Kwa hiyo kama umewahi kukumbana na hiyo hali, sikiliza hapa makosa ambayo unakuwa umeyafanya ili siku nyingine uweza kuepuka na kufahamu kama uhalisia wewe ni mjamzito ama sio mjamzito. Kosa la kwanza ni kupima mapema sana. Unajua kipimo hichi kinakuwa hakiendi kupima mimba, bali kinaenda kupima homoni tunaita HCG, ambayo ni hormones inapatikana kwa mwanamke mjamzito. Sasa unapopima mapema sana kabla ya hii hormones haijaanza kuzalishwa, basi kipimo kinaweza kikakuonyesha wewe kama sio mjamzito hali ya kuwa wewe ni mjamzito. Na ndiyo maana mara nyingi huwa tunashauri kama unatumia kipimo cha mkojo kupima, basi walau anza kupima kwa wiki 3 mpaka wiki 4 toka pale uliposhiriki tendo la ndoa. Ijapokuwa kuna watu wanaweza akapima mapema sana kabla ya hapo na kikamuonyesha kama ni mjamzito. Lakini kosa la pili ni kupima kwa mkojo ambao sio wa kwanza wa siku. Unakuta kuna mtu anapima ujauzito kuanzia aidha muda wa mchana au jioni. Kimsingi ni lazima kipimo kikuonyesha kama sio mjamzito, kwa sababu homoni ya HCG inazalishwa kwa kiwango kikubwa sana kwenye mkojo ule wa asubuhi. Kwa hiyo unapokuja kupima mchana, kipimo kinaweza kikuonyesha kama sio mjamzito. Lakini kosa la tatu ni kupima baada ya kunywa maji au kimiminika chochote. Unapokunywa kimiminika chochote, kwanza kabisa hicho kimiminika kinaathiri au huyeyusha homoni ambayo nimesema ni homoni ya HCG inayopatikana kwa mwanamke mjamzito. Kwa hivyo sasa unapoweza kunywa maji inaweza ikakupelekea kipimo kikaonyesha kama sio mjamzito, na ndio maana huwa tunashauri kupima kwenye muda wa asubuhi kama huja au kabla haujafanya kitu cha aina yoyote. Lakini kosa la nne na la mwisho ni kuto kupima kwa usahihi. Kwenye kipimo hapo unaona kuna sehemu imeandikwa max hapo, ambayo ni sehemu ya mwisho ya kipimo kuweza kukiingiza katika ule mkojo wako. Unakuta kuna mtu mwingine anakidumbukiza hadi zaidi ya hilo eneo hapo lililoandikwa max, hali ambayo ni lazima tu majibu yaje vice versa, wakati unaweza ukawa ni mjamzito. Ijapokuwa kuna yule mwanamke ambaye anaweza akawa sio mjamzito na akawa anapata dalili zote za mimba, hali ambayo inaweza ikawa inasababishwa na aidha kama unakuwa umepata changamoto ya hormonal imbalance, unaweza ukawa umepata changamoto za maambukizi na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke na umekuwa unapima kwa muda mrefu lakini si mjamzito, ila unapata dalili zote za mimba, basi unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio ukanipigia simu moja kwa moja nikakushauri njia nzuri ya kuweza kuepukana na dalili hizo unazozipata ambazo sio sahihi kwa upande wako.